Kwa vipi na kuaje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Mobeto, Mama Hamisa. Nimetoka kuwaletea story bwana, watu wameweza kumvaa sana kwenye Instagram yake baada ya Mama Hamisa bwana kuwa amemposti Hamisa Mobeto alafu na kumuita My Son. Unaona bwana, lakini watu wamekaa wakafikiria wakaidadafua ile sentensi, na hapa nataka nikusogezee maoni ya watu ambao wanamtetea Mama Hamisa Mobeto kwamba bwana hajakosea kitu ambacho kaweza kukiandika. Hajakosea kitu ambacho kaweza kukiandika. Sasa Mama Hamisa kaposti picha ya Hamisa alafu nakuja na kusema kwamba my son, akaweka emoji ya love, akasema I see your blessed hand, alafu akaweka kamtagi pale mpiga picha anaitwa Tony. Dress ni kutoka Mobeto Styles, makeup ni anaitwa Beyonce, okay? Sasa watu wakaja wakamkosoa kwamba hapa Mama Hamisa amemuita Hamisa my son. Huyu akaja akasemira watu jamani, mnakosa kuelewa nini katika hiyo caption, mbona mnakuwa wagumu sana? Huyu akaja akasema sana, yani mama kamsifia aliyempiga picha, wao wanawaza mtu aliyepostiwa, nyie ndo maana kwenye interview wengi hufeli. Huyu akaja akasema kwamba tena jinsi walivyomcharukia utadhani amekosea kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hata wa mwisho sidhani kama wangekosa kuelewa caption hii. Hata waliokuwa nashika darasani mwisho sidhani kama wangekosa kuelewa caption hii. Yaani hawa ni zaidi ya mtu aliyekuwa wa mwisho darasani. Kwa sababu kwamba pole dada, mimi nimetokea Kenya, hata hajamaanisha hivyo. Yaani anampongeza kijana wake. Sasa kwenye picha hiyo ndo akasema my son, I see your blessed hand, kuwa anaona baraka ya mikono ya mkono wake, yani kazi yake. I hope umenielewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, Sani ndo mshonaji wa hii nguo, mama amebariki kazi ya mikono yake, mbona mnakurupuka mama wa watu, mnamwijia juu kaa waja jamani. So huyu hapa anasema kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba mama akamsifia mpiga picha. Kuna watu ambao wanasema mama akamsifia mshona nguo. Yakaja akasema exactly kabisa, na hili ndo tatizo la watu, wanakurupuka sana. Mwingine akaja akasema pia kwamba wote humu jamani mmeshindwa kumuelewa mama wa watu, hajamaanisha kuwa Sani ni Hamisa Mobeto, hapana, ila kamaanisha Sani ni photographer. Tatizo letu wa Tanzania tunajifanya sana tunajua vitu sana na kuwacheka watu na kujiona sisi ndo waelewa Kiingereza mwisho wa siku, na kujifanya sisi ndo waelewa wa Kiingereza. Mwisho wa siku aibu inabaki kwetu. Wote mliocheka na kumcorrect huyu mama mnatia aibu sana. Huyu akaja akasema hivyo wabongo mmerogwa na nini nyie? Anasema huyu mnayemkosea, mnamkosoa na nyie nani yupo sahihi? Anasema kwamba hebu acheni mambo yenu bwana, kukurupuka tu hamjui hata nini kinamaanishwa. Huyu akaja akasema sasa nyie mnakosoa mambo anayoyafanya Hamisa Mobeto, hamjui kwamba ni zaidi ya mwanaume. Huyu akaja akasema nyie mwe mnasoma mpaka mwisho akiposti mtu jambo lake, aibu. Anasema kwamba yenu la sio ya Mama Mobeto, ye kamsifia kijana aliyempiga picha mwanae. Kwa sababu kwamba tatizo Kiingereza kasoma, kusoma yeye kasoma mtu tu sani, amebaki kukosoa. Mwingine pia akaja akasema hili ndo tatizo letu kubwa Tanzania, tunapenda sana kukurupuka na ndo maana tunashindwa sana na wenzetu. Huwa wepesi wa sisi huwa wepesi sana wa kuongea kuliko kufikiri. Kama hapo mtu hata hajakaa kaielewa status, anasema yeye anakurupuka tu kuanza kukosoa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema my daughter, mama mkwe, sani inatumika kwa mtoto wa kiume. Mashallah. Mwingine pia akaja akasema mbona sani tena mama? Anasema kwamba si ungeandika tu Kiswahili vipi? Huyu hapa mwingine akaja akasema maisani tena mama, Kiingereza vipi? Kwa sababu kwamba wao kipenzi changu shoga yangu na kupenda. Kwa sababu kwamba hivyo wabongo mmerogwa na nani? Nyie na huyo mnayemkosoa nani yuko sahihi? Hapo acheni mambo yenu. Anasema mnakurupuka sana na hamjui hata nini kamaanisha mama wa watu.
Anasema huyu mwingine akaja akasema kwamba wote humu mmeshindwa kumuelewa huyu mama jamani wa watu, amemaanisha nini? Kuwa sani ni kwamba wote humu mmeshindwa kumuelewa huyu mama wa watu haja kamaanisha nini? Hajamaanisha kuwa sani ni Hamisa, hapana, ila kamaanisha sani ni photographer. Tatizo letu wa Tanzania tunajifanya tunajua sana kuwacheka watu, tukijiona sisi ndo tunakielewa sana Kiingereza, lakini mwisho wa siku ni aibu inabaki kuwa kwetu. Anasema mliomcheka na kumkorekti huyu mama mnatia sana aibu. Anasema kwamba umachokono unawaponza. Huyu mwingine pia akaja akasema sani tena jamani, kwa sababu kwamba sani jamani, he, mbona hii aibu? Kwa sababu kwamba sasa nyie mnakosoa nini? Anasema mbona mnafanya Hamisa, mbona anayofanya Hamisa Mobetto ni zaidi ya mwanaume, yupo sahihi kumuita my son. So hapa anasema kwamba kwa kila ambacho anakifanya Hamisa Mobetto ni zaidi ya mwanaume. Oh. Ila mimi anizidi jamani. Mimi anizidi hapana. Wewe. Wewe. Wewe wewe wewe. We. We. Mimi anizidi. We. Anizidi kabisa. Wa. Hamisa anafanya zaidi. We. Zaidi ya mwanaume. Wa. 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 Hapana kabisa. Hiyo hapana. We. Huyu akaja akasema kwamba na ukute mshonaji wa nguo ni wa kiume, kamwambia hivyo, ila vichwa vigumu tu watu kuelewa. Huyu akaja akasema mwe jamani, mnasoma caption mpaka mwisho, mtu akiposti jambo lake, aibu yenu. Sio mama Mobetto, ye kamsifia kijana aliyempiga picha mwanae. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba tatizo Kiingereza kasoma sani tu. Basi akajua akakosea, kumbe yupo sahihi. Mwingine akaja akasema sema toka asubuhi nilikuwa sijacheka, insta raha sana. Mwingine akaja akasema kwamba umeteleza hapo kwenye sani mama. Mwingine akaja akasema mkubwa akosei ila hapo hapana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, hapana bwana, mama hajakosea, yupo sahihi, aliyekuwa anamsifia ni mtu mwingine. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema my mother Hamisa Mobetto amekuwa mwanaume tena jamani. Mwingine akaja akasema na hilo ndo tatizo letu kubwa Tanzania, tunapenda sana kukurupuka na ndo maana tunashindwa hata na ndo maana tunashindwa sana na wenzetu. Anasema huwa wepesi sana wa kuongea kuliko kufikiri. Kama hapo mtu hata hajakaa akaielewa status amekurupuka tu. Mwingine akaja akasema sani tena. Mbona nashangaa kwa sababu kwamba sani gani tena jamani, hii kitu ni moto. Kwa sababu kwamba mkubwa hakosei my daughter. Mkubwa hakosei. Hamisa Mobetto ni my daughter, not my son. Kwa sababu kwamba hajamaanisha hivyo, kamsifia mpiga picha. Kwa sababu kwamba eti my son, mama wa watu maskini, English haina ustaa we. Akaja akasema kwamba we mama, ongea tu lugha yako. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Ricky Rose akiona hivi hataki tena. Huyu akaja akasema sio my son bwana, mama ni daughter. Kwa sababu kwamba anavyoelewa na hata ukisoma ameongelea mkono wa mpiga picha, breasted hand, yani photographer. Anasema kwamba Waswahili mna haraka sana na mambo. Kwa sababu kwamba jamani, Kiingereza tunakipenda ila chenyewe hakitutaki kabisa.